Na tunafunga harusi hapa, zinakuja hivi zinakuja.
And weddings are coming. We'll solemnize.
Muwachunguze maharusi mapema.
You look at them very early.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanatoka nyumbani wako salama, maana wanajua wanachunguzwa.
Some come from their home very safely.
Wanasimama hapa njiani na magari yao, wanajipaka midomo rangi.
On the road, they stop their vehicles. Then they put lipstick on their lips.
Wakija hapa mafanya kuwaona hapa jukwani.
You just see them on the pulpit here.
Wanajua tukiwa jukwani hawezi kutusumbua.
They know on the pulpit they can't trouble us.
Kasisi, kama unafunga harusi
As a preacher, when you're solemnizing,
ikifunguliwa hivi midomo rangi, watoke waende wakaipanguse kule ghorofa.
when the veil is open with the lipstick, you take them out.
Hata mimi sitafunga harusi kama hiyo.
I won't also formalize such a wedding.
Haya, simameni sasa, midomo rangi kama ambayo nje,
Now you stand. When the veil is removed, lipstick, a lot of lipstick, you go out.
wakaoshe na omo kwanza kule, ndio waje kwa jukwaa la Mungu.
Let them first wash the lips and come to the pulpit of God.
Mnasikia hivyo kabisa?
Do you hear so?
Haleluya.
Hallelujah.
Kama waona hapa harusi yako haitafungwa watakaovaa uchi uchi, kafungwe kule unataka, kule unataka huko ambako wanavaa uchi vile utakavyo, huko huko huko.
If you feel in this area, your wedding, you want to do what you will, go to other places where you wish, where they dress naked, how you want, out there.
Sisi tunaenda Yesu anavyotaka.
We are walking as Jesus wants us to move.
Hata kama tutabaki wawili, lakini tunaenda mbinguni, tunafanya kimungu.
Even if we remain two but going to heaven, don't be forced.
Usilazimike. Wataka matiti yawe wazi, baba vya aone, mashemegi waone.
You want your chest to be outside your bust, your father-in-law to see you, the in-laws to see your breast out.
Haya, huko huko.
Now, very far from here.
Amen.
Amen.
Ukifungua lile utaji sijui vazi na uone mtu si yule
Once you remove, I don't know, the veil out, and you see one having beautified too much,
akitaka ifungwe, ni heri isimame harusi.
it's better the wedding to be stopped.
Pop. Waende huko,
Let them go out there.
tutamungoja.
We'll wait for them to wash themselves.
Na akichelewa tunafunganya tunaenda zetu.
And if they're late, we'll pack everything and leave.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda.
We leave.
Pastor Anna wako wapi?
Where is Pastor Anna?
Na msaidiane nyote, wote wa mama hapa.
You work together, you women.
Wakiingia wasiingie hapa kwanza.
They should not come here straight away.
Vigelegele viende mwanzilishi house kwanza, vichunguze kwanza.
You start from down there monitoring them.
Kulikuwa na chemba hapa.
We had a chamber this side.
Wasije tayari hapa.
They should not just come straight away to church.
Ikija kwanza ingie kule mwanzilishi house.
First of all, let them go down there to Mwanzilishi house.
Inspection kwanza.
You go inspect them.
Kama hamukuenda kuchunguza huko.
If you didn't go to
Na hata huko manyumbani mtachunguza, wanabadilishana hapa katikati.
even at homes, you go inspect them. They normally change the look on the road.
Utaona imechelewa, kumbe imechelewa hapa Downview hapa.
You think maybe they're late yet, they're just on the road, stopped.
Wanapambana rangi, vidole
They do all kind of
na midomo nayo, hata ukiangalia ni kama
the lips, like
wamekula mabuyu hapo njiani.
they've eaten baobab seeds on the road.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inspection kule.
First of all, the inspection down there.
Hiyo ndio final sasa.
That is the final stage.
Hata kama nyumbani mmeinspect, final inspection kule.
Even if at home you inspected them, final inspection down here.
Hallelujah.
Hallelujah. Yeah.
Kabisa.
Indeed.
Maana kesho wanatabu watakuja hapo watusumbue tena.
Because tomorrow they have problems and come for prayers.
Tuombeeni sisi. Sijui shida hii iko.
We don't know, we have this problem.
Oh, tumechelewa ile hatujapata.
We are led to receive this.
Maana mlianza vibaya.
Because you started in a wrong foot.
Mlianza vibaya.
You started with a very wrong foot.
Huyo Mungu huyo huyo mnayetaka awabariki, muwe na baraka mjini mwenu na amani katika ndoa zenu, mwachukizwa naye, mwataka kimataifa, wataka mataifa wanavyoenenda.
The same God you want to bless you and have blessings in your home and peace in your marriage, you are offended with him. You want the Gentile way. You want how the Gentiles walk, you also walk in the same.
Sasa hamna la Yesu moyoni mwenu.
So you don't have the word of Jesus in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Mko nje ya la Mungu.
You are out of the word of God.